Uganda. Paul Nabiswa alikuwa Kampala na kuchunguza utendakazi wa mabawabu wanaoruhusiwa kisheria kutumia bunduki. Kenya kuna juhudi za kuwapa walinzi bunduki kulingana na taratibu zinazoandaliwa na Halmashauri ya Kitaifa ya Walinzi Binafsi inayoongozwa na Fazul Mohammed.
Bwana huyu ameshika doria katika sehemu moja ya mji mkuu wa Uganda, Kampala. Huyu naye anaharakisha kufika kazini, si tu kuwalinda watu bali pia mali. Mwenzake pia yumo katika jitihada hizo hizo. Dorothy Amoet ni mlinzi wa hoteli moja Kampala. Ni kazi aliyoikumbatia japo hajafanya kwa muda mrefu. Yeye ni miongoni mwa walinzi ambao wanaruhusiwa kutumia bunduki wakiwa kazini, ila yasema ni kazi inayohitaji makini.
Okay, security. It is not like they just bring someone. It is according to the level you have reached. Like it started from senior 4. They want a result from senior 4. That's when they will take you for training. Because they can't take someone who doesn't know English. What if you meet a client or clients? For them, they want to explain about the site you're guarding. Now, which language are you going to use? So they don't take people anyhow. At least when you know some English and when you have reached that level of education.
Kutokana na visa vya uhalifu na mashambulizi ya kigaidi nchini, baadhi ya watu walidhania kuwa Kenya inaweza kukumbatia mfumo huu wa Uganda kupitia kwa halmashauri ya kitaifa ya ulinzi binafsi, japo mielekeo ni tofauti.
Bawabu hawatachukua bunduki watembee nao waende naye Kibera, waende naye Kawangware. Ukumbuke ya kwamba bawabu hata tunapoongea wakati huu wanaenda wanachukua umbwa. Kuna wale ambao wana handle animals, eh? Wakichukua umbwa wakishafanya kazi shift imeisha, wangu wanarudisha umbwa wapi? Mahali inaishi. So bunduki haitapitia different way. Utachukua bunduki katika amari ya employer, ushafanyia kazi bunduki, ushamaliza, unarudisha kwa wapi? Kwa amari, kwa employer.
Wakubwa wa polisi ambao wanahusika na mambo ya mabunduki waende waangalie, au wale watu ambao wanapewa hiyo bunduki wameelewa jinsi ya kuassemble bunduki, wanaelewa. Unajua unaweza kuona bunduki na ikwame kufanya kazi.
Pamoja na hilo, raia wa Uganda wanaona juhudi hizi kuwa za kawaida si tu kwa Dorothy bali pia walinzi wengine. Hata hivyo, zipo changamoto za hapa na pale.
Okay, as you know, many people, they don't fear ladies. Reason, because we are weak. But like me, I have challenges. If maybe someone has parked outside, maybe has parked in these premises, then you go there. Some will just minimize it because you're a lady. But you have to show that person that I'm a trained, even if I'm a lady, but I'm a trained personnel.
Kwa hiyo training unafunzwa vitu mingi sana, unafunzwa mambo ya bunduki, unafunzwa mambo ya kuwa mwaminifu kwa nchi yako, unafunzwa mambo ambayo inahusikana na usalama wa nchi. Na hiyo wakati huu unafunzwa kutumia bunduki. Sasa utapata kwa watu 10, watu 7 Uganda wanajua kutumia bunduki. Ukimpatia bunduki hata simama tu anaweza kuitumia wakati ambao unatakana. Na sisi Kenya hapa mambo ya bunduki imekuwa tu ikitumika na vyombo vya usalama.
Unaona mtu anarebiwa, huwezi kusaidia yeye sababu una bunduki. Unaona mtu anaibia mwingine, huwezi kusaidia yeye, uko pale kama mti na wewe ni private guard. So hiyo mambo lazima ifanye nini? Iishe. Alafu watu wakubali mambo ya mabadiliko.
Kwingineko, suala la mafunzo kwa wanaotumia bunduki hizo nchini Uganda linachukuliwa kwa uzito.
Before they take you for training, they have to give you first of all interviews. Like us here, we went there after interviews. They took us there for training. There is this, we have two interviews, three interviews. There is this girl, gun handling. There is this routine information. That means you be attending classes. They recruit someone. But when people don't know that maybe this person has a mental problem, then from there in training, you start behaving as if you have some problem in the brain. There they will not continue with you. They will just isolate you because you may go and just kill clients because your head is not working.
Zipo pia hoja za kimsingi kuhusu malipo ya walinzi.
Enoch Makanga ambaye ni afisa wa polisi mstaafu na aliwahi kuwa mmoja wa washauri wa usalama wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yasema panahitajika tahadhari kubwa kwa hilo.
Viva Rais wa Uganda! Viva wananchi wa Uganda!
Uganda wanahakikisha kwamba mishahara yao isipite juu ya mishahara ya polisi. Kwa sababu italete shida. Huwezi kwenda kulipa mabawabu mshahara mingi kuliko mshahara ile polisi wanapata. Ukiwapatia mshahara mingi, kile kitu kitafanyika ni kwamba utapata polisi ambao serikali imetumia pesa yao kuwafunza watakuwa wanaacha kazi ya serikali na kuanza kujoin security companies.
Sisi kama bawabu wakiinvest kwetu wata reduce, itakuwa cost effective. Mambo ya kuchukua polisi every year 10,000 alafu ana exit wanaenda kuserve pahali pengine kwa sababu ameenda mahali iko clean pasture, itakoma, haitakuwa because sisi wakati tutakuwa trained tuta complement the government. Sasa serikali ita reduce cost kwa mambo ya hiring police kwa sababu sisi pia tutafanya nini? To offer the same same services. So sisi tunasema kwamba what we need from the government ni structures, hiyo curriculum ambao wanatengeneza na training tu, lakini wale employers wakina GVOS KK watalipa hao, lakini tutasaidia serikali kumaliza mambo ya Al-Shabaab, terrorism na mambo ya criminals hii local na mambo ya raping wanawake hapa na pale.
Bila shaka Uganda inasalia kuwa nchi inayojulikana kwa matumizi ya bunduki kwa walinzi wake, lakini chini ya kanuni na taratibu za kisheria zilizowekwa na taasisi za umma na zile za kibinafsi ndani na nje ya Kampala zinategemea pakubwa juhudi za walinzi hao. Paul Nabiswa, KTN News, Kampala.